Amjambo wandugu wapendwa, amjambo yenu, muko wazima? Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba tupate kuzungumuza, bandugu yangu, tupate kuambilishana ukweli. Minakuya nikikwambia tu mimi jogoo ya asubuhi naanza wika, eh? Sai kabisa niko na bawikia mubitanda, minabambia mulamuke sasa, mulamuke, kazi inaanza. Tusikie sasa HOLLY Official inaleta nini? Kolomboka anakuya tena na habari gani huyu papa, hmm? Mambo iko matata, mambo iko matata kabisa bandugu yangu, nikwambie tu kama ingambo ya Katana Kabamba kule bitu binakuwa grave, batu banaanza kimbilia Bukavu, batu banaanza kamata mbio Bukavu. Donc ni kusema bitu binakuwa matata. Complicité MONUSCO nayo iko mcomplicité comme habitude, ile tunayo kama ni habitude na tunayua kabisa kama MONUSCO iko deja mcomplicité ya hii vita. Donc ni kusema nini? Unajua wakati nye balikamata Goma aba maimbwa aba vinyanguzi bagahoko, wakati balikamata Goma SADC balikimbiza mu niveau ya Goma, malgré que kungali bengine badogo benye bangali hapa, lakini mon frère MONUSCO abakuikimbizaka, abakusemaka hata ku MONUSCO. MONUSCO complice, MONUSCO ndio inaingizaka ma arme inabeba basoda mu maentité. Et c'est pourquoi unaona Bukavu bashashindwa kisha kujinfiltrer parce que hakuna MONUSCO yenye iko sur place. Donc ilishashindwa, balishashindwa puisque MONUSCO ilikuwa inabatia mwele magari yabo ya ONU inababeba mpaka maentité inaweza bafikisha ta Uvira parce que MONUSCO ilikuwa intouchable mu niveau zote, ng'ambo ya gouvernement na ng'ambo ya barebelles. MONUSCO ilikuwa haigusiwake yako paske balikuwa deja biko mubule, bashakula zabo, bashaingiza zabo mumaposhe. Sasa il faut batumike kile. Rushwa ni kitu ya mbaya, rushwa ni kitu make rushwa kosa mtu mwenye ashibake, unakula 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 me aushibe, njo rushwa ile. Donc unakutana rushwa inaangamiza nchi, inaangamiza batu, inaangamiza vitu, inatuma batu wanafikia mwa hii niveau yenye tuko amo hapa juu ya trahison, kwa juu ya kutafuta franga. Unaona batu, mtu anapenda franga kushinda maisha ya bengine, ça c'est pas bien, hmm? Haiko mzuri kabisa kupenda franga vile na unatuma wengine wanakosa hata nani, wanakosa comportement, hmm? Donc MONUSCO inataka ingiza tena barebelles mu niveau ya Beni na Butembo hapa kabisa maraba omwe tunapigana tu tunakufa shie bote, puisque hakuna vingine vinye tunaweza kwa tuko tunafanya kwa hii dunia juu kama MONUSCO haipendi kusikia kabisa, mm-mm. Omwe tu basi batu baishe basi tuishe shie bote sasa. Ewane mimi naweza acha microphone sasa, mimi nakuwa njo sasa na chingoma sasa juu mimi naona iko sena takuwa muzaa sasa hii Kolomboka anasirika hakuna blague, la patrie ou la mort, hakuna mzaa papa, hmm? Acha kwa nisalimie batu bwana. Batu wanasema papa sikuwa tusalimia na shie. Bo ndio tunawasalimia batu yote ya Shabunda. Shabunda. Samba emu nani? Tunawasalimia kule batu yetu, bandugu yetu bakuu wetu kule ya Shabunda ule. Huko ni Shabunda, huko ni Shabunda. Tunasalimia batu ya Shabunda huko. Ni hatari kabisa bandugu yangu, tunabasalimia kule Shabunda.
Tunasalimia batu ya Kakemenge, Kakemenge tunasema jambo yenu uko Kakemenge. Tunasalimia batu ya Kolo, Kolo, Kolo tunawasalimia. Tunasalimia batu ya Kamituga, Kamituga, Kamituga kabisa tunawasalimia Kamituga huko. Tunasalimia batu ya Mwenga, kama vile tunavyowaambia tuko tunasalimia watu kwanza kule mangambo ya Mwenga kule kote tunasalimia watu wa bandugu yetu nyie bote kule tunabasalimia kabisa. Tunaendelea kusalimia watu huko na huko katika mitaa mbalimbali ya Sud Kivu, tukienda Nyangezi, tukienda Kaziba, tukienda Mumosho, tukiingia Mungomo, batoto yetu ya pale ku Yesu ni Yesu Kungomo tunawasalimia. Tukiingia mpaka Kamanyola huko tunasema Kolomboka, mzalendo mkubwa anawasalimia huko kabisa, ambapo kabisa shie bote tuko tunachunga tutuangalie kitu gani ambayo kitawezekana. Ni kitu gani ambacho kitawezekana? Acha nikwambie tu kama bapatriote yetu banaendelea kabisa kuattaquer position za M23 na M23 nayo inaanza kimbia kabisa mu niveau moya ya hatari huku ngambo za Katana, Irambi huko Katana Irambi mu bwane huku ni danger na huku Kahungu mu territoire ya Kabare huko kabisa affrontement iko matata mpaka batu banaanza kimbilia maraba Beke, bengine banaanza kimbilia Makavumu, Bukavu kule kabisa. Tuko hata na ndugu yetu mwenye ashapokea au moins plus de 30 kwake kunyumba, na hapa kabisa inaonekana mambo ni danger. Ni hatari kabisa. Mi nakwambia mambo iko matata. Ton le matin 14 juillet ma 6 heures hivi njo kule quartier Kamanga, Kimanga plutôt, quartier Kimanga, commune de Kalundu, ville d'Uvira, mu avenue kule kabisa ebwane banalogota maiti ya mtu mwenye ajulikane kule pembeni ya mai. Donc ni kusema débandade. Tunaanza juliza aba batu biko banakufa na nini mu maparties mbalimbali za nchi, Tena banakutanywa mu mamai. Nikwambie tu kama kuna askari aliyelogotewa na mai hapa Mukivu, mulake Kivu, lakini ngambo ya Gisenyi kule balimlogota kule kubichi, mpaka hivi hajajulikana ni askari wa nani, lakini amelogotewa, amepigwa, amefungwa kamba. Inaonekana kama balimtupa mumai kutokea Goma. Sasa mai inaanza mushusha aba jamaa bopeke kubopeke biko wanauana hapa Goma. Ile mnabambia ni kweli, il faut découvrir les choses. Tuko hapa drone zetu ziko actuelle, donc ziko en mouvement, ziko zinagusa ngambo yote kabisa, macaméra de surveillance tuko nazo, kwambie kama bajamaa biko banakulana bopeke kubopeke. Huyu askari alikuwa anavala tenue ya M23, amekutaniwa kabisa huko ngambo za Gisenyi akifungwa kamba na kutupiwa mumai kabisa. Alikuwa en tenue, donc arme ndio ambayo kwenye iko me alikuwa anavala tenue na hapa kabisa batu wanajiuliza maiti ilifika aye mu niveau ya Gisenyi. Donc inaonekana kama mai njo ilienda na mshusha, balimukulaka bakamtupa mumai, kisha mai sasa inaende na mshusha, inaende na mshusha mpaka mu niveau ya kwabo. Mimi najiuliza jua nini kumbebaka Ijwi ikamubeba kwabo. Juu ya nini kumubeba Ijwi ikamubeba kwabo? Hii ndio jibu munipatie ku commentaire, muniambie jua nini ilimbeba kwabo. Donc ni kusema bo peke kubango bango moko babandi kobumana awa na ville de Goma, bango moko babandi kobundana, babandi kotakanga, balishanza nigana huku, mina kwambia biko napigana maminigo kama ni juu ya nini misi hayua, lakini drone zetu ziko pale, ziko zinatuambia papa, tuambilia aba batu hivi. AFC M23 haye na bapata Qatar, balishakosa comportement kwa ile biti ya kule Qatar, kule Doha, balishakosa comportement, kuikala inabashinda, kushimama inabashinda. Juu ya nini? Enfer inaingia mu shingo, mina kwambia bitu binakuwa matata, bitu binakuwa mubaya sana mu niveau ya Qatar. Donc mpaka sasa hivi akuyakuwa solution typique na wale wapatia 14 jours tu. Donc unaona inakuwa siku za kidogo zinabaki, maanake ni kusema bitu binakankala kule kabisa. AFC inakuwa ishange hivi iseme hivi sasa, balisha sema aseme no, inafaa intégrité militaire ikuwe. Donc ni kusema mwele pendant 8 ans babapatie basoda yote benye biko mu Sud Kivu na Nord Kivu, comme ça bafanye fédérale yenye inaitikiwa na fédération yenye inaitikiwa na opinion internationale. Donc ni kusema bazalendo na FARDC bajiunge na M23 bafanye fédération pendant 8 ans. Uko nasikia ile mabitu, donc mabitu mwenye iko sa vile yenye abiezi atakuwa. Unajiuliza sasa, baba bwana banatafuta nini? Kitu gani banatafuta au juste? Utakosa, hmm? Utakosa. Donc unakutana ni balukichwa tu, ni batu benye biko pale juu tu ya kudéstabiliser akili za batu, abana hata objectif moya. Balikuyaka banasema o banakia pigania benye banasemaka Kinyarwanda Mkongo, banajikutana ile mo kusema benye banapiganiaka Kinyarwanda inakuwa mo yenye ko haiwezekani. Donc banajikutana ni mo yenye haisemekanake hata mu mapays zingine juu haiko abo tu njo banakuwaka Mukongo. Banachange, banasema no, banaanza pigania sasa droit yabo ya kwamba walikataliwa kwamba wako Wakongomani. Banaonesha kama vile navyo vinawezekana, kama Kongo haiyakatalaka mutu depuis inazaliwa. Njo banachange sasa, banasema inafaa tu tupate uongozi yetu tu hapa Msidi Kivu, juu tunaona iko saa vile nyie muko muna tukatala. Gouvernement inasema hivi, kama Mungu aishivyo, Kongo haitakuwa divisée, haitakuwa divisée na haitakuwa divisée hata siku moya. Kongo itabakia Kongo ku udongo yabo. Na banasema hivi President Fatshi Béton anasema akukwaka élu juu ya kugabula Kongo, alikuwa élu juu ya kuunganisha Kongo na kuleta amani Mukongo na maendeleo, ndio byenye bilitumaka anakuwa président Mukongo. Sasa basike profiter mu occasion comme ça bafanye binye banataka iwezekane. Président Fatshi analala kumukeka, anasema Kongo haiwezi jidiviser. Ile ni bravo papa. Sasa patia bazalendo arme bo bazalendo bamoya bakatana biko banalia, banasema no, shi hatujue jua nini maarmes aziko zinatufikia kwenye tuko, Na munition vraiment nakosekana, chakula nini. Mais tunabambia mujiandikishe bazalendo bote benye biko mu niveau ya Kabamba, Katana, Kavumu, ile yote bajiandikishe kwanza murade. Bamingi abiko murade, bale benye banaya kama abayaleta liste yabo kurade abatapata mamunition. Il faut kabisa bakuwe strong, bajiandikishe ku niveau ya RAD, comme ça bakuwe enregistré Kinshasa, batabatumia mamunition. Mais sasa munakia jikuta muko munalia munalia, lakini amujiandikishe, mtaonekana kama mabandi. Kuko bengine bazalendo benye biko banapigana, biko napigania kelezia, batapata huko donc juu abiko enregistré. Ndiyo mulifanya révoltement yenu, munapigania inchi, tunashukuru sana, lakini amujienregistrer mu niveau ya gouvernement juu mujulikane na mupate msaada kutoka kwa gouvernement. Alors tunataka bazalendo bote benye biko mu maentités zote mujiandikishe muradi, benye biko Bunyakiri, benye biko mu parc ya nani ya Kahuzi-Biega, benye biko Kavumu, benye biko bote inafaa maliste yabo itoke comme ça njo batayua. Donc inafaa bazalendo bote bajulikane na RAD, comme ça gouvernement itakuwa imefanya kitu, puisque bazalendo biko na ordonnance présidentielle, donc ni kusema ni batu banaitikiwa kabisa na gouvernement yetu, kusema ya kwamba mtu mwenye alijitoa récompense yake inapasha tu ikuwe. Aha, Waso Bakanga, tunaanza soma message. Waso Bakanga anasema hivi: ile ni puissance papa, bila wazungu hatuwezi shinda vita, jua ile kama musemai. Bila wazungu aseme hatuwezi shinda vita, tutashinda vita papa, tutashinda vita na wale wazungu bakitaka hata babakie kwenye watakuwa. Elieza Nyaba anasema hivi, Nyaba, bravo wetu wazawaza, asante, merci, bravo. George Muganga anasema hivi, nakupenda ndugu yangu, unasemaka kweli. Ni George toka Beke. Ndiyo papa George, na mimi nakupenda sana pale kwetu Bukavu, batoto ya Jensa tunawapatia jambo bwana, eh? Tunawapiga yambo kule kabisa batoto ya Jensa. Hapa niko naona kulondwa bwana, kulondwa biko aye pale kwesanse. Mi niko naona pa Jagwa, Jagwa biko aye papa Jagwa Jagwa niko na kuona rafiki yangu, niko naona Makambo pale ku Kadafi, niko naona watu mingi sana. Wakilongo Mwetaminwa nasema hivi courage wazashu watoto wa mama, nasema na mimi courage wazalenduse, batoto yote ni bazalenduse, nous sommes des wazalenduse shewote tuko bakamukalange, tuko musystème ya bakamukalange shie bote, ukigusa umona gusa bote. David Groma anasema asante sana papa Kolomboka, Mungu akulinde. Asante papa, Mungu ataendelea kunilinda tena sana. Mugalusika Karino, jina hii kabisa, anasema hivi waza waza, tokeni katika usingizi mupige au maadui. Asema wazalendo mtoke katika usingizi na mpigane na awa maadui. Kandide Mbangazi anasema hivi Kolomboka mzee kweli wa habari, je t'aime beaucoup. Oh merci, I love you so much. Na mimi nakupenda ndugu yangu Kandide, Benoit Mugisho Chiza anasema asante kwa habari Papa Kolomboka, ule Tshisekedi naye iko ndani ya iyi kope yabo. Kolomboka, mbona amukusema juu ya violence ya wanawake wako napitia Luhwinja? Oh, pole sana banamuke bote biko napitia violence kule Luhwinja. Nabyo tuko tunapanga gisi gani tutabisema ako vizuri sana, tubitotongongo na tuite ba mama batuambie ma violence. Okay, merci beaucoup, Mungu awabariki.